Hospitali ya Taifa Muhimbili tawi letu la Mloganzila tulikuwa na kambi maalum kwa ajili ya kupandikiza na kutengeneza mishipa ya kuchuja damu. Wote tunavyofahamu kwamba kuna baadhi ya wagonjwa ambao wanapata matatizo ya figo, na figo ikisha kufa kunakuwa hakuna jinsi ya maisha ya binadamu huyu kuendelea isipokuwa kwa njia mbili: aidha tukupandikizie tukupe figo mpya ambayo inakuwa donated kutokana na memba wa familia, au tuendelee na mpango wa kusafisha damu. Tunapokuwa na mpango wa kusafisha damu, tunahitajika kuweka mishipa au access ya kuweza kuendelea kufanya hilo tukio, na kuna watu wanaishi kwa kusafisha damu maisha yao yote. Tumefanya kambi ya kutengeneza mishipa hii ya kuchuja damu kuanzia Julai tarehe 20 mpaka tarehe 23, ambako tuliweza kuwahudumia wagonjwa 41 kwa ajili ya kutengeneza mishipa hii, na wagonjwa wanne tuliwafanyia upandikizaji wa figo. Idadi hii tuliowafanyia inaweka rekodi na kuwa hospitali ya kwanza nchini kufanya huduma za kutengeneza mishipa ya kuchuja damu kwa wakati mmoja tangu huduma hii ilipoanza kutolewa, na mpaka sasa tumefanya zaidi ya kama nusu kuanzia tulipotokea. Tumeshafikisha wagonjwa 78 ambao tumewatengenezea mishipa ya kuchuja damu tangu tulipoanza kufanya hii huduma mwaka 2023. Huduma hii zimefanyika kwa kutumia wataalamu wetu wa ndani kwa kushirikiana na jopo la wataalamu bobezi wa upandikizaji wa figo kutoka Korea Kusini ambao liliongozwa na daktari bingwa bobezi wa upandikizanaji wa figo Profesa Park Kwan Tae, ambaye amekuwa akiendelea kutujengea uwezo kwa madaktari wetu wa ndani katika kupandikiza figo pamoja na kutengeneza mishipa ya kuchuja damu. Huduma ya kutengeneza mishipa ya kuchuja damu ina faida nyingi, ikiwemo kumpunguzia athari za maambukizi ya vimelea kama bakteria, na ni salama ikilinganishwa na zile njia zingine ambazo zinatumika kwa ajili ya hii matibabu ya dialysis. Tofauti na hospitali nyingine, hospitali yetu sisi tunafanya kitu cha kuvuna figo kwa kutumia tundu dogo. Kwa ina maana hatufanyi operation kubwa kama ambavyo inafanyika kwenye hospitali zingine zote nchini ambazo zinafanya upandikizaji wa figo. Sisi tumejikita katika kuvuna figo hii kutoka kwa mchangiaji kwa kutumia tundu dogo na hivyo kupunguza madhara na athari za mchangiaji ya kukaa hospitali muda mrefu. Na mpaka sasa tumeshapata jumla ya wagonjwa 19 ambao wamenufaika na aina hii ya uvunaji figo kwa kutumia matundu madogo tangu tulipoanza mwaka 2023. Pamoja na kufanya huduma za kutengeneza mishipa ya kuchuja damu sambamba na kupandikiza figo kwa wagonjwa wenye changamoto za figo, wataalamu hapa nchini pia walipata fursa ya kufanya mafunzo. Mafunzo haya tuliyasambaza kwa wataalamu wengine wengi wanaotoka hospitali mbalimbali nchini ambao wanahudumia wagonjwa wenye matatizo ya figo. Na mafunzo haya yalifanyika kwa wataalamu 30 kutoka hospitali mbalimbali.